Hii michezo inayofanywa na viongozi wetu huko, acheni. Na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, chukua hatua. Mheshimiwa Rais na mimi tutakuunga mkono 100%. Tunachotaka ni haki ya hawa wakulima. Wasipandie kwenye migongo ya wakulima, alafu wazee wetu hawa waliotusomesha wanabaki kuwa maskini. Sitakuwa tayari. Kwa hiyo msikie vizuri na mbadilike. Kama mbadiliki, Mheshimiwa Waziri, wala usingoje, wala usihofu kuwataja. Usihofu kabisa kuwataja. Anayemhujumu mkulima siwezi kumtetea. Kwa hiyo nadhani itoshe. Makampuni ambayo yanadaiwa na wakulima, jamani, muone aibu. Futa. Futa. Hatutashindwa kuuza hiyo tumbaku. Kwa hiyo waache kabisa. Kwa hiyo uchukue hatua, Mheshimiwa Waziri, wala usiwe na wasiwasi wowote. Tunachotaka wakulima wetu walipwe kwa wakati. Jasho lao, kila mtu ana haki ya kula jasho lake. Wewe kwa nini ule jasho la mwingine? Kwa walipwe kwa wakati. Maelekezo juu ya mbolea ya ruzuku yamekwisha kutolewa. Rai yangu kwa Wizara ya Kilimo na watu wako, muyasimamie. Tunataka kuongeza tija. Umesema vizuri jinsi uzalishaji ambavyo umeongezeka. Hatutaki kurudi nyuma.
Mheshimiwa Makamu, toka mwezi wa 5 nimeagiza vyama vikuu vya ushirika, fedha hii ni ruzuku ya mkulima, sio ruzuku ya chama cha ushirika. Naomba nieleweke vizuri. Fedha hii ni ruzuku ya mkulima, sio ruzuku ya chama cha ushirika. Na Mheshimiwa Makamu na wakulima wote wa tumbaku wajue, nimezuia bilioni 13. Nimesema fedha hizi nilizopewa za umma kama waziri mwenye dhamana, niletee jina la mkulima, chama cha msingi, chama chake kikuu, mifuko ya NPK aliyotumia na akaunti yake, ili tulipe moja kwa moja kwenye akaunti ya mkulima, sio ya chama cha ushirika. Hofu ni moja, tukizipitisha kwenye chama cha ushirika zitapangiwa matumizi, zitaanza kulipa madeni ya vyama vya ushirika na vikao vya vyama vya ushirika. Tumbaku ilikuwa imekufa kwenye nchi hii, na mauaji ya tumbaku yalianzia Tabora. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanasiasa na viongozi wa ushirika ndio walikuwa msingi wa kuua tumbaku katika nchi hii. Sintaruhusu dhambi hiyo irudie, na waambieni ukweli. Mheshimiwa Makamu, hapa tulikosimama leo, mwaka 2019-20 walizalisha tani 3,000 tu ya tumbaku na ilikuwa haina mnunuzi. Unakumbuka we mwenyewe ukatoa concession ya kufuta misamaha ya kodi na misamaha ya faini za Morogoro, na tukaanza mchakato wa mabadiliko ya sheria ya FCC ili kurudisha hii sekta. Mungu si Athumani, Mheshimiwa Rais kaingia madarakani, na wewe kwa sababu ulihangaika nalo ukiwa waziri wa fedha, ikawa rahisi kutatua matatizo. Leo wilaya ya Uyui wamezalisha jumla ya tani 14,000 na mapato yao ni dola milioni 32 katika wilaya hii. Na waambieni WETCO, ukweli mbele ya makamu wa rais, nitawafuta. Ukweli mbele ya makamu wa rais,